Tunataka kupewa kipaumbele, jina ya mama ionekane. Murkomen, iko kitu mimi najua kwamba iwe shinda wewe. Kuna mambo umeongea hapa, mambo ya Marakwet na Baringo na West Pokot na Turkana County. Si tulikuwa tunaendanga mambo ya amani, lakini si tulikuwa tunapambana, lakini mpaka tunaelewana kwa hiyo room. Na wakati nyinyi mmeweka si kando, ndio hii mambo imeaka. Kwa sababu nikienda huko napata rafiki ya West Pokot, napata ya Marakwet, napata ya Baringo, na tunaomba amani. Kwa hivyo mimi nataka amani, niko na furaha. Hii barabara tunakuja vizuri, wamama yangu wanaleta mboga, na mimi nataka ukiamka mambo ya bottom up. Kuna wamama hapa wanauza mboga, wako mashinani hapa, kuna wako kwa mavijiji. Ni mpango gani wewe uko tayari na president ile mnataka sisi tusikie kwako? Kwa sababu sisi tulipiga kura, hata ingalau ulisema usiguse kura. Wacha Murkomen asikie hii maneno. Naam. Murkomen, unajua hiyo sisi tumekuwa kwa siasa kabisa. Kuna haja kusema tuongoje siasa. Tumekuwa na huko siasa. Na hii siasa sisi tunachapa, ikiisha sisi tunabaki na governor. Na kila mtu anaenda juu. Kwa hivyo sisi tunataka kama ofisi ya wamama itambulike na ionekane, na tunataka uende urudi uweke mkutano yetu ya wamama. Na nimeshukuru umeweka security. Hakika nashukuru nyi wote. Watoto ya watu mmeamua kuja kutulinda hapa. Kwa hivyo si kusema sisi tunachukia maaskari. Hapana, tunapenda nyinyi. Nyinyi ni watoto wetu. Hakika vile unateteanga ni ukweli. Hakuna mtoto anatoka mahali pengine. Ni mtoto ya mama na baba. Kwa hivyo mimi ninashukuru sana kuleta hawa pamoja, ujue shida zao. Hawana manyumba, hawana magari. Kwa hivyo wanakuja porini wanakaa bila chochote. Murkomen, sisi tumezaa kijana. Hatujazaa ovyo ovyo. Nakumbuka mambo ya BBI. Wewe ulikasirika mambo ya Ruto mpaka sisi tukapiga mtu ndani hapo. Unakumbuka? Na ulikasirika kabisa ukakatika. Kwa hivyo mimi najua hii mambo ya amani. Wewe ukikaza kamba, sitakuwa na amani. Na kila tauni iwe na amani. Tunataka hata tauni yetu iwe na amani. Kila mali iwe na amani. Murkomen, tunataka tu ukiamka, naambia wamama kila kitu itapatikana kwako. Namwambia Ruto, sisi tumeshukuru kwa kazi mzuri, kumpa watoto wetu kazi. Tunasema ni asante. Tunakata leo ona. Acha mambo ya kusema ngoja. Leo ile kitu Ruto amefanya, tutakata kona pamoja na yeye. Na atapata asante yake juu ya Waturkana. Asante kwa majina Paulina Hagai, na Mungu akubariki, akilinde mahali popote unaenda. Mungu akulinde, kwa sababu mahali unakalia ni kali, ni shindano. Ongea na vijana. Naomba ukubali ukiongea na vijana. Ongea na vijana baba, ongea na vijana. Usiheshimu mambo ya vijana, wanalia kazi, lakini ongea nao na Mungu atakubariki.
Asante mami, asante.
Your Excellency the Governor, the leadership of Turkana na viongozi wowote ambao wamefika hapa na wananchi. Mimi nimekuja tu kufanya ceremony kidogo, alafu niseme mambo mawili kisha nirudi nikae, kwa sababu mambo mengi yamesemwa na hatutarudia rudia. Ceremony yangu ya kwanza ni ya kushukuru Rais. Tunashukuru Rais kwa sababu ametupa kazi bila uoga. Wakenya walijaribu kumuuzia uoga, wakamwambia tunatoka msituni, lakini yeye alisimama kidete akahakikisha tumepata zile kazi ambazo alitupea. Kwa hivyo ceremony ni ile yangu tu, kikia, na kila mtu ana kiari. Nataka rais aone mahali yako, tunampigia makofi. Kikia! CS, kikia. DIG, kikia. Everyone. Kikia, machief, siwaoni mkono, kikia, kikia, kuwa, kikia.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, we are humbled. We will pay you back. Ya pili, mambo yamesemwa hapa, Bwana CS. Yangu ya pili ni mambo ya kuhakikisha mambo tunasema. Mimi nilisema by today Todonyang wangekuwa na jeshi. Tunachokozwa, Bwana CS. To tell you, watu wa Ethiopia wanatuchokoza kila siku na wameenda scot free. Hatujasikia mmegombana na wao. We want military by today ipelekwe Todonyang. Na wale watu ambao wanakaa hapo watoke, hatuwataki. Ya tatu, mambo ya sports. Mimi ni director wa sports kwa hii county na tulifanya na wewe OKM, tulienda Kapenguria pamoja na governor na Mapokot wote walishuka town kuja kuona Governor Lomorukai. Tuliona Pokot karibu milioni 1. Tulikuwa tunacheza OKM. Na Your Excellency, tulideliver hiyo tournament. Tunataka tuendelee na hizo tournaments za peace. Tuweke football hapa, tuweke football pale Todonyang, tuweke football na hao wa Pokot, tuweke ingine mahali ya Sudan, so that the young people can interact, the young people can socialize. Hata tunakushukuru CS kwamba kuna vijana wetu saba wewe ulipeleka kuwasomesha na bado unawasomesha mpaka leo. Tutakupigia makofi yako moja. Kikia! Kuwa hiyo ni yako, Bwana CS. Mambo ya early warning system. Nimekaa hapa tangu saa ile sijasikia machifu wakisema, sijasikia DC, kwa sababu hapa wazee wetu wanapataga information ya attack. Wanaambia chief, chief anaambia DC, DC anaambia county commissioner, lakini response yetu huwa inachelewa. Na mimi najua kuna helicopter, Bwana CS, kuna mahelicopter za polisi zinakaaga Nairobi mpaka zinazeeka. Na watu hapo wame raise SOS, tusaidiwe tafadhali. Askari moja wa Sukuta alipigana peke yake the entire time. Kwa sababu nini? We have a very poor early warning system. We need to activate our early warning system na tuweke mandege za kureact. Mimi nakumbuka nikiwa kijana mdogo, Moi alikuwa anatumanga jet fighters once a month, inapita kwa border piwa, alafu anarudisha Nairobi kuonyesha neighbors we are in charge. Toweni hizo mandege ziwache kufanya show Nairobi. Tunataka kuonyesha hawa majamaa we are a country and we have weapons na tunaweza chapa mtu mwenye anaweza kuchokoza. So once a month hiyo majet fighter ipitie hapa, pitie Uganda kwa border, tusalamie watu kuambia tuko imara. Patrols. Hiyo ndio patrol ambayo tunataka ifanyike. Haya. Tunaendelea vizuri. Mambo ya immigration. Kuna watu wanapitia Kibish. Human trafficking. Bwana CS, mambo ya ajabu sana. In the modern day, kuna watu wanapitisha binadamu hapa, wanaenda kuuza na wanapita katikati ya Kenya. This is very serious. Na nilisema juzi kwa CSG, we must put our energy kwa hiyo border. Twende tukae hapo, tushike ule mtu anauza watu, tumfinye. Atatufanyia nini? Hatuwezi kubali mtu anauza watu. So fungua immigration ya Todonyang, fungua immigration ya Lokiriama, reinforce na ile ya Lokichogio so that we are able to account for wale watu wanapita ndani ya nchi yetu. Mambo ya peace projects, tumesema mambo ya kazi, hatujasema how can we solve the problems. Waturkana wote wako Uganda saa hii na wanyama yao, hawana maji hapa. Tulisema tuweke pond kubwa ya watu kupata maji, wawache kucross. So your ministry and the other ministry, please let us put water projects kwa peace projects ndio tuweze kusaidia watu. Mambo ya shirika plan. Kakuma watu wameanza kuwa na uoga. Kuna kitu inaitwa shirika plan. Na CS, sisi tulipeana mchanga ya Kakuma bila shilingi hata moja kama Waturkana. Na wenyeji wako Uganda wanachunga mbuzi, hawajarudi. Wakirudi watatuuliza, ile mchanga tuliwacha hapa mlipatia nani, kwa nini? So we need to prepare. Kama hiyo shirika plan iko na plan yetu, tuambiwe. Kama ni compensation, tupige compensation. Tunaweza kutumia ile formula ya oil sharing formula. Tupate pesa ambayo inaweza change maisha ya watu ya Kakuma, because refugees wanaishi vizuri kuliko community. Na tunajua hata sasa ushirika plan itapeana favoritism kwa refugees na community wetu itabaki ikiumia. Tunataka hiyo engagement upya. We want to be involved with that ushirika plan assignment, hata kama ni membership, to discuss vizuri. And I want to thank MP for Turkana West. I followed you in assembly and he was saying hata yeye kama MP hajaelewa hii kitu. Hii kitu inafanywaje? Okay?
So ushirika plan inakuliwaje? We want to understand that thing. Ya mwisho, affirmative action. Hata timu yako hii yote hakuna Mturkana hata moja. Tangu nione, tangu Akoru, kulikuwa na DIG wetu anaitwa Akoru. Akoru ako wapi? Hiyo ndio mara ya mwisho tulikuwa na DIG. Tunataka Akoru kwa sababu mnaona system ya Nairobi imeshake. Call these guys back. These guys have the experience, they will help you to manage. Ya pili, ongeza wale vijana wengine mawe. Mimi ndio chairman yao. Ndio wakikuja hapa wakisema huyu ni Mturkana, hata sisi tunanona. Affirmative action. Na hiyo inaenda kwa fees. Iko wapi moja? Nani? Wanasema Mturkana, hebu simama. Haya, bas ongeza hawa, si ongeza Simba, Simba hawana, si ndio? Tunataka Simba, asante sana. Ya mwisho, hii inaenda kwako CS. Hii inaenda kwa CS na pengine viongozi wale wengine. Wananchi wanakuja kwa mkutano kuchunga vile vitu tunasema. Wanachunga. Hii hata juzi nimepigana na mwingine kwa page yetu ya TPA kama chama. Sijui nilisema nini, tukakorofishana, mimi nikatumia nguvu vibaya. Tuchunge vile tuna pronounce vitu mbele ya watu. Hawa wananchi saa hizi kwa sababu hawapati baraza, wameanza kuwa na njaa ya information. So hata kama tuko na hasira kama viongozi, tuchunge tusitamke vile vitu ambayo wananchi watatumia against us. Wewe ndio ulisema tupambane na wewe. Let us avoid that and God is going to help us. Asanteni sana, ng'araginja kujejok.
Asante, asante sana, tumpigie makofi, ameangusha kama mwalimu hapo. Na wewe kidogo tu hapa. Sindikiza. Dakika moja. Kuja.
All the protocol observed.
Gonga point.
Kwa majina naitwa Nancy Eblon. Niko hapa nikisimamia jamii ndogo ya Ilimanyang, minority in Kenya and in Turkana County. Niko tu na mambo machache sana ambayo ningependa kukuambia Bwana Waziri Murkomen. Ya kwanza ningependa kusema kwamba peleka salamu zetu kwa Bwana Rais Ruto kwa sababu sana amekuwa mtu wa karibu kwetu. Tangu aingie kwa kiti ametushika mkono zaidi. Tunashukuru sana kwa sababu ni juzi tu aliniweka kwa Board of Minority Kenya na nashukuru sana kwa sababu ya hiyo. Ya pili, Bwana Murkomen, sisi kama jamii ndogo ya Ilimanyang ndani ya Kenya tuko na changamoto kidogo sana. Ukiongea kuhusu jamii ya Ilimanyang, Ilimanyang they are much vulnerable. Ilimanyang they are much marginalized. Ni Ilimanyang they are disabled. Kwa nini nasema hivi? Ilimanyang they do not have skin breathing pores. Yaani ni watu ambayo their skin cannot breathe, their body cannot balance the body temperature. Na mara mingi unawapata wanashika maji, wanajimwagia. Every 10 minutes wanajimwagia maji. Unapata ndani ya hiyo jamii hata watoto wao kwenda shule, especially those who are affected, inakuwa ngumu sana kwa sababu lazima wabebe maji kwa shule, lazima wabebe maji kila barabara mahali wanapita. Na nashukuru sana kwa sababu ya ofisi ya Ruto. Tangu tuanze kufanya kazi na yeye, tangu aingie amekuwa akituconsult kupitia minority office, na tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo Ilimanyang katika mikakati yetu kama jamii tumeng'ang'ana sana. Tunajaribu kuona jinsi hiyo genes itaenda chini because it's a genetic thing. Na tunang'ang'ana sana. Na kila mara msichana wa Ilimanyang saizi akipata mimba tunampeleka ng'ambo. Anakaa huko mpaka ajifungue kwa sababu treatment yote iko huko ng'ambo. Kwa hivyo Bwana Murkomen, changamoto moja tuko nayo. Tuko na changamoto ya immigration office. Tulikuwa tunaomba hivi, saidia Ilimanyang wote wawe na visa. Tunaomba tu. Kwa sababu ya juzi tulijaribu ya kwanza na Kenya ilitupeleka vizuri. Lakini wakati tulifika kwa Germany Embassy walitupeleka hivi hivi. Kwa hivyo tunaomba sana link na Germany Embassy tuweze kupata hizo visas kwa haraka ndio hiyo treatment ianze ku take place. Ya pili ni kwamba naomba jamii ya Turkana kupitia kwa ofisi yako weka mikakati vizuri ile itasaidia mtoto wa Ilimanyang ama mwanamke wa Ilimanyang apate the same respect yenye jamii nyingine inapata. Kwa sababu hao watu wakati wanashika mimba wakijifungua, wajifungue watoto, mara mingi wanauawa. Wanauawa. So na hakuna action inachukuliwa. Kwa Kwa hivyo tunaomba jamii ya Ilimanyang ishike, ya Turkana ishike hao watu vizuri, wakaweze kuwapeleka pamoja vizuri kama jamii zingine. Asante sana. Nasisitiza sana maneno ya visa. Hakikisha direct link. Juu nilikuwa nimesha submit hiyo jambo kwa ofisi ya president through the minority office. Naomba sana hiyo visa, all minorities wapate visa, alafu mambo ya embassy link with them so that we can be free traveling outside. Thank you.
Thank you, thank you. Hiyo ni maneno magumu sana. Tumpigie makofi.
Thank you. Waziri wetu Kipchumba Murkomen, karibu na wageni wetu. Nasema Tobong'u Lore, welcome back home. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya watu wanafanya biashara huku kaunti ya Turkana na kama and especially the tourism sector. Waziri, I run a tourist hotel and not one. We now have 3 hotels. Mimi, I am the de facto ambassador wa tourism Turkana. Nimetoka hapa, nimeenda Berlin, nimetoka wapi, kila pahali. Mkiniona naongea maneno ya Turkana. Naitwa Nanyait, ni mimi mwenye hoteli ya Credo hapa Lodwar na ingine Kakuma na ingine iko kwa Lake Turkana. Sasa waziri, nikienda kuongea naambiwa Turkana is not safe. How will we get to Turkana? Hii maneno tumeongea sana. But thank you because patrol zinafanya kazi, lakini it is not sufficient. Hiyo roadblock iko, lakini that stretch we are not getting enough patrols. Kwa hivyo ukipata shida hapo ni wewe pekee, upigie OCS, na hata hatuna namba ya OCS, watakwambia niwekee mafuta. Surely, the same government that is supposed to offer us security, we have to fund you to come and rescue us. CS, nitakuuliza tafadhali utusaidie, kwa sababu maneno ya tourism si maneno ya leisure tu, lakini tunajua Turkana. Turkana has so many unique features. Tumesema Lake Turkana, tunaongea culture, angalia, angalia mavazi yetu. Very unique, very, very unique. Sasa waziri, watu wanataka kuja, barabara imefungwa, it is not secure. And waziri, I want to challenge you. Nataka kukuomba wewe siku moja tuchukue road trip. Uingie kwa gari na usilete security wako, because you are the voice of security. Tukuone wewe, tuingie kwa barabara, tuende, si ndio? Aendeshe kwa barabara aone vile iko na Wakenya wataona kweli it is secure, it is secure. So waziri, very soon we are waiting for you on that road trip. Ya pili na ya mwisho, I have a speech, I'll give it to Madam Beverly, ndio tutaongea mengi huko Nairobi. Pia tuko na askari wanaitwa Tourism Police Unit. Kweli uko na hao formed up units, waziri. Lakini as much as we are bringing tourists, kuna hao askari wale wametrainiwa kuongea maneno na nini, kuongelesha tourists vizuri. Hata hapo kwa roadblock bado utaona askari, I know you're friendly, but bado hawajajua kuongea sana, tunawaogopa. So we need the tourist police unit also to be there so that they can help do what? Wasaidie watalii wakija hapa, wakiwa ndani, maneno ya utalii Turkana ikue wapi? Ikue juu. Sasa waziri, ukirudi Nairobi, mkiwa kwa cabinet, rais wetu anaenda kila pahali, different counties kwa mikutano yao. Sisi mikutano yote ya parastatals, boards, hata committees za bunge, wote wanataka kwenda Naivasha, Mombasa, hawakuji wapi? Tunataka policy ipitishwe tafadhali waziri. Ukiwa huko, hata watu vile rais anatembea, hata hizo macommittees, hizo board meetings zisiende Mombasa na Naivasha. Tuko na vituo, we have proper facilities. Please assist us so that all those meetings, hata si tunataka kuonja hiyo pesa ya serikali. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tobong'u Lore, karibu nyumbani.
Asante sana, asante sana daktari. Nataka tu nikuhakikishia kwamba tumetembea na waziri kwa barabara. Nataka tu nikuhakikishia kwamba tumetembea na waziri Kwa barabara Kerio Valley yote, na mwezi ujao tuko Suguta kwa barabara. Kwa hivyo mimi sijawahi panda ndege, ni yeye alinipandisha. Mimi nakanyaga barabara. Kama ni kukutana, tukutane huko tuone wanasema nini. Sasa kwa ruhusa yako, kwa sababu tumemaliza kipindi hiyo, nataka tukuingia kwa kipindi ya viongozi wetu, na nitamuita speaker asimame aendeshe hapo kwa haraka haraka,